Wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji, mahala popote ulipo, kama desturi, leo tunakuleta katika uwanda huu wa Ikulu ya Lugha. Kila siku tunakupatia kitu ambacho ni kidokezo kikuu kwa maisha yako kuhusu lugha ya Kiswahili. Leo kuna maandalizi na maandazi katika sehemu yetu ya kijiwe papa hapa Royal House Restaurant katika mkabala wa barabara ya Lenana Road na eneo la DOD. Mkawa huu ni maalum kama unavyojionea mwenyewe, imeandaliwa meza sio kwa vyakula tu, kwa vyombo aushi vya makulati. Humu utapata kujua leo kila aina ya baadhi ya vitu hivi kwa majina yake ya Kiswahili, na nina kigaro na kikosi changu kile cha Mizinga ambacho bila shaka ninaye katibu wa Ikulu ya Lugha ambaye atajitambulisha.
Asante sana Nuhu, bila shaka yalikuwa yale ni au ni utambulisho murua kabisa. Kwa majina naitwa Shisia Wasilwa, na kama alivyosema rais mwenyewe, mimi ndiye katibu, na kama alivyotanguliza kusema leo tuna jikoni zima na kuna mambo mengi, maandalizi na maandazi yote yako hapa kwenye meza hii.
Lakini kabla hujataja kwamba kuna nini humu ndani, nadhani ni vyema tumwalike msemaji wa Ikulu ili na yeye ajitambulishe, maanake bila hivyo do sijui
Naam. Na ameanza kwa tende bwana, hapa inaonekana patachimbika.
da.
Kwa taarifa ya mtazamaji wa Ikulu ya Lugha, hiki ndicho kipindi cha mwisho cha katibu. Tumemvuta kazi. Anaanza shughuli mpaka rais anamtambua msemaji.
Kisa na maana.
Unafeli kumtambulisha msemaji. Nilikuwa nala tende. Yaani mambo yatakuwa mazuri ni huo. Tutakuwa tunapiga gumzo.
Hivi hizi tende mbona unakula pekeyo? Hii tabia ya wapi?
Sasa utatoa wapi usemaji na nguvu bila kula tende? Mimi nipo na ngoja nyie mwanze shughuli.
Ehe. Naam.
Mdondoshe mawili matatu, alafu mimi nitakuja kufunga mchezo.
Ndio.
Maana hapa ndipo bwana.
Msemaji wa Ikulu.
Asante sana bwana, na samahani ndugu msemaji,
Your job is safe. Usiwe na wasiwasi.
nafurahi kusikia hivyo bwana,
Niko chonjo, nilikuwa nawafuatilia tu pale pembeni.
Ehe.
Mambo ni mazuri, kikulu ikulu.
Safi.
au sio?
Au sio?
Nafuatilia pembeni.
Sasa mtazamaji, bila shaka kama unavyojionea, nitamkaribisha katibu wa Ikulu aweze kueleza sehemu mojawapo ya vitu vinavyoonekana kwenye meza hii kwa Kiswahili.
Asante sana ndugu rais. Tutaanza na hapa, kuna glasi. Glasi hizi zenyewe zinakaa zinavutia, zatumika kunywa maji au sharubati. Mbali na hayo pia kuna sahani za bilauri. Hizi nazo pia zatumika katika malaji au ulaji wa vyakula vya aina yote.
Na mbona hizi sahani zinakuwa ziko na viwango wa vipimo tofauti tofauti, ukubwa tofauti tofauti, kuna zingine ndogo, kuna zingine kubwa. Ina maana kwamba kama wewe ni
Yategemea kiwango cha ulaji. Kwa mtu ambaye anafanya mazoezi kama wewe, nadhani utahitaji sahani kubwa ya chini.
sahani kubwa. Alafu kuna kitu ambacho nadhani kimefunika.
Aha, sasa hiki chaitwa deste.
Hebu ungetoa labda pia. Si ungetoa hiyo bwana tu.
Ningeibeba sio? Ase ni nzito, inaitwa deste hii.
Ah, hii sahani kubwa ama sinia kubwa hili ndio linaitwa deste hilo.
Ndio imebeba sinia kubwa hii ambayo ni naam.
Ah, sasa.
Lakini mbali na hayo pia kuna
Upau huu wa supu.
upao. Hizi zatumika kwa kupakulia supu au nyama au vitu vioevu vioevu.
Au vitu vioevuevu. Aha.
Lakini pia naona nisimsahau tena msemaji bwana, atanipiga kalamu.
Aha. Msemaji. Msemaji. Ehe.
Katibu anafanya kazi nzuri kwa hakika, na rais nafurahi sana. Ikulu kama tutashirikiana hivi, watu watakuwa wanatoka mataifa mbalimbali
Ndio.
Naam.
kuja kuona Ikulu ya Lugha hapa pale tu
Royal
Royal House.
ngoja para hamjui nyie, ndio maana mimi ni
Aha. Royal House.
kijiweni
msemaji ni Royal taratibu.
Royal.
Royal. Watu
Ehe.
Unaona vizuri manake hapa ni mambo ki falme falme.
maliza hao.
Sawa sawa.
Ona hizi karatasi unajua no shash. Na hata katibu ataona zinatumika sana. Na ulikuwa umeniambia kwamba kuna baadhi ya mikahawa ukienda utazikuta zimerushwa rushwa watoto kwenye vibakuli, kwenye sufuria, kwenye sinia.
Sasa hizi zinakaa kama zimetengenezwa kama kitu cha kula bwana.
Umeona kifuko maalum.
Yaani kuna glass katikati, humu pana mbao. Royal House.
Bwana we, Royal House.
Hapa Royal House hapa.
Umeona?
Wewe wacha tu rafiki yangu.
Mpaka unaweza ogopa kutumia karatasi shashi. Ule ufalme tu wa mandhari ya kikazi hapa, ndugu Nuhu.
Ehe. Naam.
Na umeona umesema ni mbaka hizi ama vichokonoo.
Vimbaka.
Watu wamezoea sana vichokonoo.
Vichokonoo.
Naona hivyo vimbaka itabidi tupigie debe lizoeleke.
Msamiati
Bila shaka.
Au sio?
Hivi ni vimbaka.
Kuchokonoa watu wamezoea sana.
Unajua kwa nini vinaitwa vichokonoo? Kwa sababu kwanza vinachokonoa. Ndio maana hata Waganda wanavita visokolola menyu.
Eti wanitaje?
Visokolola menyu.
Visokorora meno.
Menyu vinasokola meno.
Na ndio Kibantu hicho.
Kwa hivyo menu ndio meno. Kwa hivyo vinasokolola. Kwa hivyo baadhi visokolola menyu. Kwa hivyo
Jamaa wanaotizama kule Kampala.
Champala Uganda.
Kampala.
Unajua ukifika Uganda pale huku kwetu tunasema kama matatu za kwenda 44. Unajua unaweza kuwa unafahamu.
Ndo haya.
Wanahitaji vile wakitisha magari ya kwenda 44. Kule Uganda ukifika kuna sehemu inaitwa Nakawa, kuna sehemu inaitwa Ntinda, kuna sehemu inaitwa Bukoto, kuna sehemu inaitwa Old Kampala, kuna sehemu inaitwa kuna sehemu inaitwa Mulago, kuna sehemu inaitwa
Basi umetembea bwana
Mpaka najua Mulago.
kuna sehemu inaitwa Chirekwa. Sasa ukifika pale wakati wanapiga debe sasa kukuambia kama unakwenda sehemu za unasikia Nakawa Ntinda Nakawa Bukoto Chirekwa, Nakawa Ntinda Nakawa Bukoto.
maeneo haya.
Kwa hivyo kimsingi ni kwamba Uganda ni muhimu utembee kule. Kuna mahali pana sehemu ya ufuoni pale Ziwa Victoria wanaitwa Gaba Beach. Ukifika hapo unakuta samaki size ya meza moja hivi ukubwa.
I say
Kwa hivyo kimsingi ni kwamba ni muhimu ujue lugha za wenyewe.
Na hapo tumejifunza sio tu tumezoea kichokonoo, lakini pia tumeona kimbaka, au sio?
Bila shaka.
Wakati alikwenda
Lakini kuna hiki sijui tutakihitaje hiki ambacho kinatumika kuweka vimbaka.
Labda pengine ni kibialo cha kuwekea vimbaka.
aha,
Sidhani kama pana jina maalum vile, na kama lipo mtazamaji unaruhusiwa pia kutufahamisha kutufundisha.
na umetaja kibialo ukanikumbusha. Unaona kingine hiki cha chumvi sasa.
Kibialo cha chumvi
Cha chumvi. Yaani ni royal.
Royal.
Sasa wajua nakotoka mimi hatuna hivi vibialo.
Ndio. Mchumvi unatupua.
Chumvi au unaletewa tu karatasi haswa ya chumvi. Sasa wewe ni kuchukua tu kwa mkono unanyunyiza. Kwa hiyo haya ni mambo ya kistaarabu bwana.
Au vipi?
Umekiona hicho kibialo. Lakini alipokwenda Uganda rais aliniacha, hakwenda na msemaji.
Amejishtaki
Na hiki sasa unakiona ni kiango hiki.
kinaangika
Umekiona?
Angalia basi usije ukaangusha vidude vyenyewe vya kifalme hapa.
Hivi ni vya originali bwana.
Unaona mahali tena
Kiango.
kiango.
dhahabu. Kila mahali dhahabu bwana.
Sasa na glasi na ustaarabu wake.
Wewe si unaona unafikiri glasi za mtaani hizi?
Hii siwezi hii naona ni tone tu.
Wewe mtaani kwanza kukuta glasi kama hii ni shida. Unaona kama wamekupunguzia idadi.
Ndio naanza kuonja nimemaliza.
Mtu akikuwekea chai hapa si unaona kama amekudhulumu?
Sasa ukienda
Na si chai tu bado. Umeniambia kuna Arabian coffee, special Somali coffee, Egypt.
Gahawa. Hapa kuna gahawa. Coffee unaweza kupata Turkish, Egyptian coffee, Turkish coffee, Somali coffee, Ethiopian coffee zinapatikana humu.
Egypt
Tena ukiangalia kikombe chenyewe hiki ndugu, kifalme kifalme tu.
ufalme ufalme
Unanikumbusha nikiwa Qatar. Tungali kwenye kiango hiki.
Ehe. He, mbona naona majisu hapa na majambia.
Unaona? Sasa huyu bwana amekwenda sana hoteli za kifalme kama hii.
Ehe.
Mimi nilikuwa nazoea naona ni visu tu. Kumbe ameniambia ukiangalia kwa makini utakuta kama hiki kina hivi.
utakuta kuna tofauti kina
Meno meno kama ya msumeno hayo.
Unaona vimeno hivi? Sasa ambie hiki ni cha mkate.
aha, nimeelewa.
Umeelewa? Sasa wewe usitumie hiki kukata mua.
Au chungwa
Hapa.
Umeona? Sasa unakiona mpaka hiki. Nimeona kuna kingine natafuta.
Kuna kingine ambacho ni kama kisu kisu hivi hakina meno, lakini ukumbuke kwamba pia ukumbuke kwamba hivi ambavyo vina meno upande mmoja vinakata vitu vingine.
Hakina meno. Nakitafuta sana. Aha. Kama matunda tuseme.
Una tufaha. Unajua uzunguni kama hapa Royal ni kwamba kuna matufaha kwenye meza. Ule utaratibu wa hapa ni kwamba unapewa matunda kwanza ule, alafu baadaye ndio sasa unapewa chakula ule.
Naam,
Ulikiita kiamsha nini kile?
Kiamsha mlo na kitinda mlo.
kitinda mlo
Na kiamsha mlo. Sasa Ali hakuzoea, kwanza anasukuma dishi alafu baadaye ndio anakula matunda.
Na ili tumbo langu hili silo kwanza na viamsha hamu sijui nini.
ambao ni makosa.
Mimi
Ndio tumbo lisiloshiba hili.
Lakini kule Mumias mko mnatumia vijiko vidogo kuweka sukari, mnatumia mkono.
nimeambiwa ukija mahali kama hapa utapata
Kuna kijiko kikubwa alafu kuna kidogo.
wacha nikuoneshe. Sasa hiki ni maalum kwa ajili ya sukari. Tuseme no, unakiona na udogo wake.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Umeelewa?
Ali akivutu juu, akivutu juu hivi.
Ah, ni huku.
Unakitoa hivi pembeni kidogo tu. Alafu unakirudisha hivyo hivyo.
Aha.
Kwa hiyo umefanya makusudi kuniaibisha. Rais, tutafanya kazi hivi bana.
Haya mambo lazima
Ati Nuhu asema ati cha sukari hiki.
Unajua changu, wacha nikwambie kitu.
Sukari.
Unajua kule mtaani tumezoea kwamba unapewa vijiko kama hivi viwili. Alafu wana tabia kitaalamu taalamu kufunika. Umeletewa kisu kinafunikwa, kinaangalizwa huku na kijiko kingine kinafunikwa. Sasa kama mimi ninakula unavifunika vya nini? Lakini kimsingi utaratibu wenyewe, juzi nikauliza mbona vingine vinafunikwa vikikuangalia, vingine vinafunikwa vikiangalia huko.
vingine vinaangalia ule mwingine.
Nikaambia kuna utaratibu fulani wakati wa kula, kuna vingine ni silaha na vingine ni vifaa vya kutumika kwenye kulia.
Naam. Ah.
Kwa hivyo kisu hakiwezi kuangaliwa upande wako, kinaangaliwa pembeni.
Ni silaha. Naam.
Ndio pakitokea dharura, hata kikianguka hakiwezi kukudunga. Kwa hivyo nadhani hawa watu wana utaratibu huo.
Kudhuru.
Alafu unapewa kijiko kule kwetu, ukipewa vijiko viwili kama hivi vya kuwekea sukari, mtu anasema hii bwana, nitachukua nafasi kubwa muda mrefu.
Unanitesa
Nitachukua kama vinne, afadhali nichukue kimoja.
Kwa hivyo unachukua kama hili unalipiga mara tatu kwenye kikombe kimoja.
unamaliza.
Ndio maana tunakufa haraka.
Na afadhali Nuhu huko kwao wana vijiko, kwetu ushanawa mkono
Naam. Unatumia tu mkono unachota.
mwanzo. Nuhu, na ni hoteli za kifahari kama hizi ndo zina mambo kama haya. Kule vijijini kwetu hata hakuna, hata unaletewa chai na kijiko.
Ah ah.
Ona kule kwenye sufuria wakati naandaliwa chai wanachanganya kabisa kabisa, yule mpishi mkiletewa chai wamechanganya kwenye sufuria sukari
Bora umenawa.
Huko huko.
huko huko
Maanake kwanza wanajua wakileta mezani ni balaa.
wanachanganya huko huko Nuhu. Na umenifunza kitu katika haya mahoteli pia, nikaambiwa kama hii Royal ati kama yani kuna ujanja sikuelewa, ati ukishamaliza kula utakapokiweka kijiko mezani kikiangalia sijui upande upi kinaonyesha umeshiba, lakini sijui kikiangalia wewe, yule akija mhudumu atakuongeza chakula.
Unaona hata kule kwetu nyumbani ustaarabu ule ambao unatumika wa kitambo wa wazee, umepewa chai kikombe cha kwanza, ukamaliza kikombe hicho ukaacha kikombe wazi, utaongezewa. Ina maana kwamba hujashiba.
Hujashiba.
Kwa hivyo anayekuhudumia ama anayekuandalia chai akirudi kukuongezea chai, ustaarabu, tafadhali siku nyingine mtazamaji, ufanye mkono hivi, kumaanisha kwamba huhitaji tena.
Kumaanisha kwamba nimetosheka.
Vinginevyo kule kwetu usipofanya hivyo utaongezewa vikombe 10 vya chai.
Utaongezewa tena.
Na nikigeuza nifunike
Sasa huo ni ushamba.
Ni ushamba.
Huo ni ushamba. Maanake kwanza unafaa kuzingatia usafi wa sehemu unayofunikia.
Maana pale patakuwepo na matone na
Kama hakuna deste kama huku ustaarabuni, ndio maana unaona vifaa vinawekwa kwenye madeste, sahani zinawekwa kwenye deste.
deste.
Kule kwetu kwanza ukiwa na ukiwa na meza kule.
Hili ndio deste hili jamani. Nimewahi kufanya kazi hotelini. Deste hili.
Ali, ukumbuke ukiangusha hapa ni milioni 1 umeweka chini.
Subhanallah. Kwa hiyo unasema Nuhu,
Kwa hivyo kule vijijini, ndugu yangu, ukiletewa ustaarabu wa unywaji kitu chochote, weka mkono kama umetosheka.
ni
Ukimuona anayekuhudumia.
Wewe weka mkono.
Ukiatawazi utapewa vikombe 10 na ni lazima unywe chai ya wenyewe. Hapo sawa eh?
Umeona mambo Uswahilini.
Mtihani
Kwa hivyo tafadhali.
Lakini huko vijijini umezoea akija anauliza tuongeze chai hapa.
Sasa bwana, kuna vitu vya kimsingi ambavyo hatujazungumzia.
Nini hatujazungumzia rais?
Mnaona kuna baadhi ya mabuli hapa. Sasa buli lolote ambalo linahifadhi ndio mnaita chupa chai, thermos.
katika lugha ya Kiingereza.
Sasa kuna baadhi ya vitu kama hivi ni buli, baadhi ya vitu kama hivi ni chupa chai.
Maana ukienda kwenye kamusi unasikia wamekuandikia buli birika la chai.
Ehe. Sasa buli ni jina la jumla, lakini kitu chochote mfumo wa buli, lete lile buli hapo ili nikuonyeshe tofauti ya buli na kandirinya.
Ndo naliona sasa. Na kanderinya.
Mbona umeleta buli bila sahani yake?
Oh, ina sahani yake.
Hii ndio buli, kandirinya na kunawia mikono.
Nilikuwa nafikiri ukishinda mechi za ligi unapewa.
Lete, wacha, weka ndani hapo.
Nimeona.
Ushamba huu utawamaliza. Tofauti. Sasa mtazamaji, hii ni kandirinya, buli la kandirinya, na mabuli haya ni majina ya Kihindi.
Hatujazoea mambo haya rais.
Kanderinya.
Kwa hivyo hata neno kandirinya ni jina la Kihindi. Buli lenye
Lisikuchanganye na karandinga.
tofauti kabisa.
Tofauti.
Sasa buli kandirinya ni buli ambalo lina mkono wa kutoka nje kama hivi. Kwa hivyo unaponawishwa mara nyingi chombo kile unachonawishiwa kinakaa kwa mfumo huu. Kwa hivyo ni kandirinya la kunawia mikono. Ndio maana liko na beseni chini ili maji yale unayonawia yasimwagike chini. Na hili ni buli Au chupa chai ya kuhifadhi chai. Kama humu ndani nasikia kuna vitu ambavyo tumeandaliwa, lakini wacha niwaonyeshe chupa chai India.
Kwa hivyo asili yake ni India.
Vitu vya India, Wahindi, Waarabu.
Lakini wacha niwaonyeshe waonye utashi uliomo kwenye chumba hiki. Unaona haya, hizi ni aina mbili za mabuli. Hili ni buli la chupa chai ambao tayari humu ndani pana Somali tea.
Ya, ipo.
Alafu hili ni buli ambalo lina maji ambao ni ya chupa chai.
Chupa chai.
Kwa hivyo kimsingi ni kwamba ni baadhi ya vifaa na zana.
Ya, mabuli. Pigia mstari buli.
Lakini sasa lakini kuna kitu kingine hapa. Hili ni buli la balasi ambalo limekaa kama face ama vase.
Vesi ile unaona.
Ile vase. Sasa mabuli haya ni ya kifahari ambayo yanawekwa ima maji ya kunywa au sharubati. Una wageni 10, 5, wangapi, hauhitaji kuleta kibakuli kimoja au chupa moja tu. Unachukua buli kama hili, unalijaza mle ndani mchanganyiko wa karakara, maembe ambazo ndo mnaziita tropi nani zile mnazitaje mchanganyiko?
Passion, passion.
Passion, karakara, maembe na nini. Unajaza humu ndani, kila mtu anakwenda kujifungulia kwenye bilula. Tap.
Bilula.
Bilula.
Tap.
Tap. Kwa hivyo unaona ustaarabu wa vijijini hatuna mabuli kama haya yanayoweka mpaka tap.
Na umetaja vijijini ukanikumbusha nyie Waarabu na Wahindi mwatumia haya.
Thubutu.
Na Nyie Waarabu.
Umesema sisi Waarabu? Sorry.
Lakini uko kwetu Korea na Japan hawatumii hizi za glasi no. Watumia za nyungu. Wamefinyanga vidogo vizuri za nyungu, sio?
Kabisa,
Na wanazitumia wao vizuri tu.
Kabisa. Sasa ni muhimu pia ukumbuke kwamba hapa Royal House Restaurant katika mkabala wa barabara hii ya Lenana Road
Kuogopa gharama.
Lenana.
vipo vitu vya nakshi mbalimbali. Alimradi ukija tu utakuta kwamba vitu vingine vimewekwa kustarehesha macho yako. Kwa hivyo unapotaka kupata starehe ya ulaji wa chakula kwa makini kwenye mikahawa ya mjini Nairobi hapa, hakikisha unapitia Royal House Restaurant ili na wewe pia upate raha duniani.
Royal House. Yaani ukija kama umeshiba, ukifika tu hapa njaa. Utakula ukinai. Au sio katibu?
Tena
Alafu kutokana na mazingira ya sasa pia ya kukosa umeme mara kwa mara, humu ndani pia wanakuwekea vibialo kama hivi vya kuweka mshumaa. Mshumaa yani candle. Kwa maana ya kwamba ukiingiziwa mshumaa humu ndani, pana mshumaa maalum humu ndani ambao ni wa mkorogo fulani, ili unajua tumezoea unaweka mshumaa ule kwenye meza hapo hapo, kila kitu humo humo ndani, saa zingine kinaweza kuanguka kashika meza kikachoma.
Ama nguo zikateketea bwana.
Kwa hivyo humu ndani unawekewa kwenye vibialo kama hivi ili angalau pia unakuwa na ustaarabu fulani.
Lakini pia wanasema Bwana Rais kwamba mshumaa ukiwasha katika mazingira ya vyakula huwa unasaidia kuwafukuza nzi.
Sasa hapa kuna pia chetezo. Hiki ni aina fulani ya chetezo ambacho kinawekwa udi ndani alafu unachomwa kwa umeme. Kwa maana hiyo humu ndani panakuwa na mafusho ama harufu nzuri, uturi.
Unaona wameandika aroma. Aroma family.
Nasikia. Kwa hivyo panakuwa na aina fulani.
Nimeona.
Kwa hivyo ukisikia kwenye chumba hiki pana starehe fulani ya uturi, basi unatokana na chetezo cha kiumeme kama hivyo.
Chanzo ni
Kwa hivyo kule kwetu kwanza una kifaa kama nyungu kimefinyangwa humo ndani, wanaweka makaa Kwa hivyo kuna moshi hivyo hivyo, kuna uturi hivyo hivyo, mchanganyiko.
Mimi nimeingia nikafikiria haya Alafu wanaweka ukutani.
Kwa hivyo
Maana nimeingia nikasikia haya marashi ni ya ndu rais, kumbe ni uturi wa hapa Royal.
Alafu nimekuambia pia mbwembwe za humu ndani hazikosi bwana.
Haziishi bwana.
Alafu vipi unapaonaje hapa? Yaani kama vipi unaangalia vitu vya rangi ya nili, unaona manjano ama dhahabu, kijani cha kukolea au cha nkiwiti, alafu weupe, alimradi vitu vya kukufanya
Hapa saa. Yaani nakshi nakshi tu, mapambo.
Nakshi nakshi.
Vitu vya kukufanya usikie bwana uko mahali ambapo si pa kawaida sana.
Sijua tena hadhi.
Bwana. Kwa hivyo kimsingi, mpenzi mtazamaji, hiyo ni sehemu moja tu ya Ikulu ya sukari.
Kwa hiyo Na Nuhu pia uliona tukuzungumza vipi? Sukari pia unaviona na vibiano vyake maalum.
Sasa unaona nilivyokuambia saa zile vidogo.
Umeona? Vijiko vidogo.
Yaani mahali pa kistaarabu staarabu tu.
Sasa kwa taarifa yako ndio maana nimekichukua kwa makusudi gani?
Makusudi.
Kwamba hiki kilivyo wamekunwa watu chai hapa zaidi ya vikombe 4. Lakini sukari bado ipo.
Lakini angalia, haisongi.
Wamekunwa watu hapa.
Lakini ingekuwa sisi kule vijijini, hii tungekuwa tunauliza cha pili kiko wapi? Aisee, usichoke kuwa katika Ikulu ya Lugha hapa kijiweni ni uhondo mtupu.
Na lugha ni tupu.
Hapa ndipo.
Shabash.
Eh?